Shaka huyo ni Rafael Chimera ambaye alikuwa anazungumzia masuala yanayofungamana na elimu. Na sasa tuangazie taarifa nyingine pia ambayo inafungamana na masuala ya elimu, hususan kuwajumuisha wale ambao ni watu wazima, kwamba serikali ikijitahidi kuwamudu watu wazima ili kupata elimu. Wadau wa sekta ya elimu walikusanyika kusherehekea siku hiyo, ambapo wametaka serikali kuzingatia kuwapatia nafasi kwenye mtaala mpya wa CBC, kwani wengi wa wanafunzi wazima walikuwa chini ya mfumo wa 844.
Nikimalizia, madam, I'm a very good summarizer. Naweza kuongea hata kwa nusu dakika. Is now the identification number ya huyo mtoto. Ataenda grade
Kwa muhimu kuendeleza uhusiano wetu, kuleta umoja.
Kutoka kama one week ago. Ikifika tukawa tunahama. This information is very important to the parents. Hivyo basi.
Tunapoangalia sheria ya Kenya pamoja na ile sheria ya Afrika ya African Charter for the Rights and Welfare of a Child pamoja na hii constitution yetu ya 2010, zote zinatilia mkazo ya kwamba ni haki ya mtoto kupata elimu, na zinatilia mkazo kiasi ya kwamba yule mzazi ambaye hatawezesha mtoto wake kupata haki hiyo anakuwa ni kama mzazi ambaye amepatikana kuwa na hatia.
Pale Gravity ni mahali ambapo kila mtu akikuja pale ako na nafasi yake. Mtoto akikuja ama learners wakikuja, masomo ya CBC iko pale, practical kwa kutangamana na vile ile masomo wamesoma kwa darasa kwa theory, wanatangamana na ile masomo kwa practical.
Kuna wale wanafunzi ambao pengine walimaliza au walidrop wakiwa grade 7 last year, na sasa wamerudi ili waendelee na masomo yao, na kwa sababu 844 ishatamatika, shida iko moja, wataenda sekondari gani? Kwa sababu next year hakuna form 1.
Na katika jitihada za kuimarisha taaluma kwa watoto, shirika la Action Aid Kenya.